إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصى الأولين والآخرين بتقواه، فقال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Ndugu zangu katika imani, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia ambao Allah alituhusia sisi, na wasia huo huo Allah aliwahusia umma waliokuwepo kabla yetu. Masiku machache yajayo kutakuwa kuna sherehe ambazo watu wasiokuwa Waislamu watazisherehekea sherehe hizo, na sherehe hizo hazihusiani na Uislamu. Vile vile Waislamu hawaruhusiwi kushiriki kwa namna yoyote katika sherehe za namna hiyo. Khutba yetu ya leo tutakumbushana na kutahadharishana juu ya hukumu ya kusherehekea au kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Vile vile hukumu ya Muislamu kushiriki katika sherehe ambazo sio za Kiislamu. Tutanukuu fatawa za wanachuoni waliopita na vile vile wanachuoni wa sasa ambazo zinatahadharisha umma juu ya kushiriki katika sherehe za kikafiri. Ndugu zangu katika imani, tukianza na fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akielezea hukmu musharakatu nasara fi a'yadihim, hukmu ya kushiriki na manasara katika idi zao, katika sherehe zao. Suila Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala an hukmi musharakati al-kuffari fi a'yadihim, aliulizwa Sheikh Ibn Baz Allah amrehemu juu ya hukumu ya kushiriki na makafiri katika sherehe zao. Faajaba qailan, akajibu akisema, la yajuzu lilmuslimi wala lilmuslimati, haifai kwa muislamu mwanaume, vile vile haifai kwa muislamu mwanamke, musharakatu nasara au alyahudu fi a'yadihim, haifai Kushiriki na Mayahudi wala vile vile kushiriki na Manasara katika sikukuu zao, au ghairihim min alkafarati fi a'yadihim, au wengineo miongoni mwa waliokufuru katika sherehe zao. Bal yajibu tarku dhalik, bali inakuwa ni wajibu kwa Waislamu kujitenga na jambo hilo na kuliacha. Lianna, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye anajifananisha na watu wa sampuli fulani, basi yeye atakuwa ni miongoni mwa watu hao. Warasulu sallallahu alayhi wasallam hadharana min mushabahatihim watakhalluq bi akhlaqihim, na vile vile Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha sisi umma wake juu ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, vile vile kuigiza tabia zao. Fa'ala almu'mini wa 'ala almu'minati, ni juu ya muumini wa kiume na vile vile muumini wa kike, alhadharu min dhalika, kujihadhari kutokana na jambo hilo, jambo la kushiriki katika sherehe ambazo sio za Kiislamu. Wala tajuzu lahuma almusaadatu fi dhalika bi ayi shay'in liannaha a'yadu mukhalafatu shari', na wala haifai katika sherehe hizo mbili na vile vile katika waumini hawa wawili, muumini wa kiume na muumini wa kike, kumsaidia kafiri kwa kitu chochote katika sherehe hizo, kwa sababu ukisaidia chochote katika sherehe hizo unakuwa umeenda kinyume na sheria za Kiislamu. Fala yajuzu al-ishtiraku fiha wala at-taawunu ma'a ahliha wala musaadatihim bi ayi shay'in, haifai kwa Muislamu kushiriki katika sherehe hizo wala kuungana nao katika sherehe hizo wala kuungana pamoja na wenye sherehe hizo wala kuwasaidia na chochote, la bishai wala bilqahwa. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema haifai kuwasaidia makafiri katika sherehe zao hata kwa chai, kikombe cha chai wala kikombe cha kahawa, ukaenda kutoa tu kumpongeza ile sherehe ile anayoisherehekea, haifai kufanya hivyo Muislamu. Wala bighairi dhalik, wala isiyokuwa hivyo, chochote hufai kushiriki wala kumsaidia asiyekuwa Muislamu katika sherehe zake. Kal awani wa ghairiha. Ibn Baz Allah amrehemu anasema kama vile vyombo na mambo mengine, unakuta kuna baadhi ya Waislamu wao vyombo vyao wana vyombo wanakodisha. Itafika katika sikukuu hizi makafiri watakuja kukodisha vyombo vile kwenda kutekeleza sherehe zao. Muislamu, kama una jambo hili, haifai kumpatia kafiri chombo chako ili akasherehekee sikukuu yake ambayo haipo katika sheria, kwa sababu hujui kile chombo kitaenda kuwekewa nini. Huenda katika sherehe yake kukachinjwa vichinjwa ambavyo vimeharamishwa, na kichinjwa kile kikawekwa kwenye sahani yako ile ambayo umeikodisha, kinywaji kile kikawekwa kwenye glasi yako ambayo umekodisha, mnyama yule aliyechinjwa akapikwa na sufuria yako ambayo umeikodisha, sufuria yako ikachangia kutekeleza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu mwanaume wala Muislamu mwanamke kushiriki kwa aina yoyote ya ushiriki katika sherehe hizo ambazo hazifai kusherehekea kwa Muislamu. Walianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni na kushikamana katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msishikamane wala kusaidiana katika uovu na uadui. Usimsaidie kafiri katika jambo lile la kiovu ambalo anamwasi nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, Na mumcheni Allah ndugu zangu katika imani, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, adhabu yake ni yenye kuumiza. Kwa hiyo hii ni fatawa ya Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu, akiongelea juu ya kushiriki Muislamu katika sherehe ambazo sio za kikafiri, na tumeona sote katazo hili ni kubwa, haifai kushiriki kwa aina yoyote katika sherehe ambazo zinakuja hivi karibuni. Ndugu zangu katika imani, tukifuatia fatawa ya pili ya Sheikh Abdullah Al-Jabarain, ameulizwa, suila Sheikh Abdullah Al-Jabarain an hukmi akli at-ta'ami alladhi yu'addu min ajli 'Eid an-nasara au yu'addu min ajli a'yad al-kuffar, wa ma hukmu ijabatu da'awahum inda ihtifalihim bimaulid al-masih. Aliulizwa shekhe huyu juu ya hukumu ya kula chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya sikukuu za kinasara au za wengineo katika makafiri, na nipi hukumu ya kuitikia wito ambao umealikwa ewe Muislamu. Unakuta na jirani yako lakini sio Muislamu, ni kafiri, ni Mkristo, amekualika katika sherehe yake, amekualika katika sikukuu yake ambayo anasherehekea. Na vile vile nipi hukumu ya kuitikia wito wa kusherehekea siku ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam? Aljawab, jawabu linasema la yajuzu alihtifalu bil a'yad almubtadi'a ka'id almilad linnasara, haifai kusherehekea sikukuu zilizozushwa kama vile sikukuu ya kusherehekea mazazi kwa Wakristo, wa ghairihi min al-a'yad, na nyinginezo katika sikukuu. Wakadhalika ma ahdathahu almuslimuna kalmiladi fi Rabiul Awwal, na vile vile hairuhusiwi kushiriki katika yale ambayo wameyazusha baadhi ya Waislamu katika kusherehekea mazazi katika mwezi wa Rabiul Awwal wa Eidul Isra. Na vile vile wapo baadhi ya Waislamu wanasherehekea siku ya Isra, ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis kwenda mpaka mbinguni, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab. Wapo baadhi ya Waislamu ambao wanasherehekea katika mwezi wa Rabiul Awwal mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na Wakristo. Vile vile wapo Waislamu ambao wanasherehekea mwezi wa Rajab, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kutoka Makka kuelekea Baitul Maqdis, na kuanzia Baitul Maqdis mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai yote haya kusherehekea idi yoyote ambayo haikuwekwa sheria na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yajuzu al-aklu min dhalika at-ta'am, na wala haifai kwa Muislamu kula chochote katika chakula hicho kilichoandaliwa kwa ajili ya sherehe hizo, kwa sababu sherehe hizo hazipo katika misingi ya dini ya Uislamu. Alladhi a'addahu an-nasara, chakula ambacho kimeandaliwa na manasara wa Kristo, au mushrikun, au chakula kile kimeandaliwa na washirikina kwa ajili ya sherehe zao za kishirikina. Fi mausimi a'yadihim, katika kipindi cha misimu ya sikukuu zao. Wala tajuzu ijabatu da'watahum inda ihtifali bitilka al-a'yad, na wala vile vile haifai kwa Muislamu kuitikia wito wao Kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizo. Wadhalika, na kwa sababu, kwa ajili lianna ijabatahum tashji'un lahum, kwa sababu kuitikia wito ule kuelekea katika idi ambazo sio za Kiislamu ni kuwashajiisha makafiri hao, wa iqrari lahum ala tilka albid'a, na kuwakariri wao kukikariri jambo lile la sherehe zile za kizushi, na unakuwa wewe umekuwa kama vile unawapatia nguvu katika sherehe zao zile. Wayakunu hadha, na inakuwa jambo hilo kushiriki kwako na kuitikia wito, sababan fi inkhidai jahla, ni sababu ya kumhadaa mtu mjinga. Unakuta Muislamu Allah amekujalia elimu, unatambua kwamba hayo hayafai, na unakuta una jamii na kuangalia wewe, lakini wewe kutokana na matamanio yako ya nafsi ukaenda kwenye sherehe zile, wale watu wanaokuangalia wewe na kukufuata, wale watu wanaokufanya wewe kuwa ndio kiongozi wao, wakikuona umeenda kule, hali ya kuwa watu wale hawatambui, hawana elimu, matokeo yake unakuwa unawahadaa watu wale kuwa kumbe kwenda hakuna tatizo, kwa sababu shehe ameenda. Kwa hiyo haifai kushiriki aina yoyote wala kuitikia wito. Wa i'tiqadihim annahu la ba'sa bihi, na vile vile wale wajinga baada ya kukuona wewe umeenda wataitakidi ya kuwa hakuna tatizo tukienda. Kwa hiyo unakuwa tayari umepoteza umma, umepoteza watu wanaokufuata. Hii ni hukumu ya Sheikh Abdullah Al-Jabaraini akielezea juu ya kushiriki Waislamu katika sherehe za kikafiri. Na tumeona pia huyu vile vile amekataza na kutoa onyo kali, haifai kwa Muislamu kushiriki katika sherehe hizo. Vile vile tutaangalia katika fatawa ya Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipoulizwa hukmu tahniati al-kuffari a'yadihim, ameulizwa juu ya kuwapongeza makafiri katika idi zao. Una jirani yako ni kafiri au na rafiki yako ni kafiri na ana idi yake, ni ipi hukumu ya wewe kumpongeza katika sikukuu yake ile? Na vile vile ni ipi hukumu ya kuwapongeza Wakristo katika sherehe ambazo zitakuja kama wiki ijayo za Christmas? Vile vile Shekhe akaulizwa, vipi tutawajibu, wa kaifa naruddu alaihim, vipi tutawarudisha wao, tutawajibu vipi wakitualika, idha wakitualika au watakapotupongeza sisi. Wakikufuata unakuta yeye ni kafiri, akaja akakwambia Merry Christmas na wewe ni Muislamu, utamjibu vipi? Wa hal yajuzu aldhihabu ila amakin alhafalat allati yuqimunaha bihadhihi almunasaba, na vile vile je, inafaa kuenda katika maeneo ambayo yanafanywa sherehe hizo za Christmas ama sherehe za mwaka mpya au sherehe za mwisho wa mwaka? Inafaa kwa Muislamu kwenda katika maeneo hayo kwenda kushiriki katika sherehe hizo? Au unakuta mtu hakwenda kwa nia ya kushiriki, bali ameenda pale ile sehemu watu wanafurahi, na wewe ukaenda kujiunga katika sehemu ile. Vile vile anaulizwa tena, wa hal ya'thamu al-insan idha fa'ala shay'an mimma dhukira bighairi qasdin wa innama fa'alahu imma mujamalatan au haya au ihrab au ghairu dhalika min al-asbab. Na je, inafaa au na je anapata dhambi mtu atakapofanya moja katika hayo yaliyotajwa bila kusudio la kushiriki, bali amefanya kwa kupendezesha tu au kwa kuona haya, ameona kuna ndugu zake ambao sio Waislamu wameenda pale, akaogopa kuambiwa kuwa anatutenga, akaamua kwenda kushiriki pale kujionyesha tu kama kivuli, au sababu nyingine zisizokuwa hizo. Na vile vile, wa hal yajuzu tashabbuh bihim fi dhalik, na je, inafaa kujifananisha nao katika sikukuu hizo? Unakuta kuna baadhi ya Waislamu ikifika katika sikukuu hizi za Krismasi, unakuta Muislamu kuna mavazi atavaa, wala wanavaa mavazi maalum kwa ajili ya sherehe zao, na Muislamu anakuwa anavaa mavazi yale kujifananisha nao. Je, jambo hili linafaa? Tusikizeni majibu ya Sheikh Uthaymeen, Allah amrehemu. Faajaba qailan, akajibu akisema tahni'atu al-kuffar bi'id al-Christmas au ghairihi min a'yadihim ad-diniyya haramun bil-ittifaq, kuwapongeza makafiri katika sikukuu ya Krismasi au sikukuu nyinginezo ambazo sio za Kiislamu ni haramu kwa maafikiano ya wanazuoni wote wa Kiislamu. Kama naqala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi, kama vile ambavyo amenukuu Imam Ibn Qayyim Allah amrehemu katika kitabu chake kinachoitwa Ahkamu Ahli Dhimma, haithu qala, amesema wa amma tahni'atu al-kuffar wa amma at-tahni'a bi sha'air al-kufri al-mukhtassatu bihi faharamun bil-ittifaq, ama kupongeza makafiri kwa zile alama zao katika mambo yao maalum ya kikafiri, yote haya ni haramu kwa maafikiano ya wanazuoni. Mithlu an yuhanniahum bi'ayadihim, mfano Muislamu awapongeze makafiri katika sherehe zao, katika sikukuu zao, wasaumihim, na vile vile makafiri unakuta wanastahili yao kufunga, ukaenda kumwambia funga njema, fayaqulu Eid mubarak alayka. Unakuta Muislamu anamfuata asiyekuwa Muislamu katika sikukuu yake na kumwambia na kutakia Idi iliyobarikiwa, au tahannu bihadha al-Eid, au mtu kupongeza tu kwa idi hiyo ya kikafiri, wa nahwihi, na mfano wake katika idi. Fahadha, jambo hili ni katika kufru, inakuwa ni ukafiri, haifai kwa Muislamu kufanya hivyo, kumpongeza asiyekuwa Muislamu katika sherehe zake. Fahuwa min almuharramat, jambo hilo ni katika mambo ambayo yameharamishwa. Wa huwa bimanzilati an tahni'ahu bisujudihi lissalib, bal dhalika a'zam ithman 'inda Allahi wa ashaddu maqtan min at-tahni'ati bishurbi al-khamri wa qatli an-nafsi wa irtikabi al-farhi al-haram wa nahwihi. Ibn al-Qayyim Allah mrehemu anasema jambo hilo la kupongeza asiyekuwa Muislamu katika sherehe zake au jambo la kupongeza makafiri katika sherehe zao, ewe Muislamu, ni sawa na kuwapongeza kusujudia msalaba. Yaani unakuwa unafurahia ile jambo lao la kusujudia msalaba kinyume na kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile jambo hilo la kufanya hivyo ni jambo kubwa kabisa ambalo katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaani ni shirki kubwa kusujudia asiyekuwa Allah. Na ukiwapongeza katika sherehe zao, unakuta siku ya Christmas mathalan ni siku ambayo wale wanakuwa wanatukuza asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsujudia sanamu na kusujudia msalaba. Kwa hiyo ukiwapongeza wewe Muislamu unakuwa unapongeza kushirikishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, wewe utakuwa unaingia katika dhambi hilo bila kujijua. Vile vile jambo hilo ni jambo baya mno, kwa sababu katika sherehe hizo kunanywiwa vinywaji vya haramu. Kwa hiyo unakuwa unapongeza wale kuwafanya yale mambo ya haramu. Pombe Allah ameiharamisha, na katika siku hiyo watu wanakunywa pombe kwa kusherehekea sherehe yao ile. Kwa hiyo ukipongeza, unakuwa unapongeza kinywaji ambacho kimeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile unakuwa unapongeza kuua nafsi. Katika sherehe za Christmas wapo wanaodai katika wao Wakristo, au ndio wanavyodai kuwa walimuua Masihi Isa ibn Maryam alayhi salam, lakini jambo hilo ni uongo, limekanushwa katika Qur'ani kwamba hawakumuua bali walifananishiwa na kubabaishwa. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza hayo. Kwa hiyo ukimpongeza unakuwa unapongeza dhambi la kuua, na kuua katika madhambi makubwa. Wao walifananishiwa na mtu mwingine, lakini Masihi ambaye ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokolewa na kupelekwa mbinguni. Wao wakamuua mtu mwingine ambaye hana hatia na kudai kuwa mtu huyo ndio Yesu, na mpaka leo mtu huyo anaabudiwa. Katika tarehe na katika historia imeandikwa kuwa mtu huyo jina lake alikuwa akiitwa Yahudha. Mtu huyo unaambiwa alikuwa ni mtu wa tamaa, alikuwa ni mtu jizijizi. Sasa alipomwona Nabii Isa alayhi salam ana kundi lake la watu, akaona kwamba mtu huyu ana pesa, ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo mkijikurubisha naye mtu huyu mtapata maslahi. Kwa hiyo akaondoka na nani? Na Nabii Isa alayhi salam, na kuonyesha sura ya kuwa yeye anamwamini, lakini kuwa kumbe ameenda kimaslahi yake binafsi. Sasa alipofika akakosa yale maslahi yake, na huku nyuma Warumi walikuwa wakimtafuta Isa alayhi salam ili waweze kummaliza. Walivyokuja wakamkosa ile eneo ambalo walikusudia kumpata, lakini ghafla wakamwona mtu huyu, wakamuuliza, wakamkamata, wakamwambia, wewe ni katika wafuasi wa nani? Wa Yesu. Tuambie yuko wapi Isa, sisi tu tutakupatia pesa nyingi sana unazotaka wewe. Akamwambia sawa, sababu ndio lengo lake la nafsi. Akamwambia sawa. Nabii Isa alayhi salam inasemwa alikuwa katika sinagogi, na sinagogi ni nyumba ya ibada, yeye na wanafunzi wake. Alipofika pale akamwambia, kama mnataka mkamate, basi inabidi tusiingie sote, nyie jificheni, niingie mimi peke yangu. Lakini tukumbuke Isa alayhi salam ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayemlinda isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah alikuwa kashona jambo lile linaloendelea pale. Yule baada ya kuingia tu katika ule mlango wa msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika wake wakaja akamtoa Nabii Isa alayhi salam kwa njia nyingine. Yule baada ya kuingia tu katika jumba lile la ibada na kutoka, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemgeuza mfano wa Nabii Isa alayhi salam, copyright, kuanzia juu mpaka chini mpaka mavazi. Kwa hiyo yale majeshi baada ya kuona pale ule mtu ule, moja kwa moja akaamini kwamba huyu ndio Isa alayhi salam, na wakamkamata wakamsulubu. Na ndio mpaka leo tunauona ule msalaba ambao umewekwa sanamu lile ambalo lilitakidiwa kuwa ni Isa alayhi salam, lakini ni uongo. Huyo sio Isa alayhi salam, huyo katika tarehe ni mtu anaitwa Yahudha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukimpongeza asiyekuwa Muislamu katika sherehe zake hizo, Ukipongeza sherehe ambazo sio za Kiislamu, sikukuu ambazo hauhusiani nazo wewe Muislamu, kumbuka ya kwamba unakuwa unapongeza kuabudiwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile unakuwa unapongeza kushirikishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, haifai kwa Muislamu kushiriki kwa namna yoyote katika sherehe za Krismasi. Vile vile haifai kwa Muislamu kushiriki kwa namna yoyote katika sherehe za mwisho wa mwaka na vile vile sherehe za mwaka mpya, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu idi zetu mbili ambazo ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama kwenda katika mji wa Madina, aliwakuta wananchi wa Madina wakisherehekea siku mbili. Akawauliza, ni nini hii? Akasema, hizi ni siku mbili ambazo tulikuwa tukizisherehekea zama za ujinga, zama kabla Uislamu haujakuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, achaneni nazo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala tayari amewekeni nyie siku za kusherehekea bora zaidi kuliko hizo ambazo ni Eidul Fitr na vile vile Eidul Adha. Hizi ndio sherehe ambazo Waislamu tunapaswa kuzisherehekea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, laiti kama angekuwa ameridhika na idi ile, hangekanusha, bali angesema kuna idi nyingine ambazo pia mtasherehekea, lakini aliwaambia achaneni nazo, kwani ni idi ambazo sio za Kiislamu, na Uislamu umekuja na kila kitu chake. Uislamu umekuja na kila aina ya sherehe ambazo Muislamu amepaswa asherehekee, na kila yote ambayo Muislamu hapaswi kushiriki, Mtume alayhi salam ameweza kuyakataza mambo haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haifai kwa sisi Waislamu kuweza kushiriki kwa jambo lolote katika sherehe hizo. Vile vile ndugu zangu katika imani, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mushabahatihim fi ba'dhi a'yadihim tujibu surura qulubihim bima hum alayhi min al-batil, kujifananisha na makafiri katika baadhi ya sikukuu zao inawapa furaha katika nyoyo zao. Kafiri akikuona wewe Muislamu unashiriki katika mambo yake, unafurahika katika sikukuu yake, jambo lile linamfurahia yeye, anapata furaha yeye, kwa sababu unakuta yeye mwenyewe anajua kwamba jambo hili ninalolifanya Ni batil. Yeye anafanya kwa sababu tayari sio Muislamu, lakini anatambua kabisa kwamba jambo hili ni batil. Kwa hiyo kukuona wewe unafanya vile na kupotea kwako ni furaha kwake. Warubama, na huenda atma'ahum dhalika fi intihazi alfurasi wastidlali dhuafa, na huenda kushiriki kwako kule kunawapatia tamaa wao kutumia fursa zaidi ya kuwadhalilisha waliokuwa wanyonge. Unakuta hapo baadhi ya Waislamu ni wanyonge kifikra na ni wanyonge kielimu, hawatambui hayo. Ewe unatambua ukashiriki, unakuwa unampatia fursa yule kafiri kuweza kuwanyong'onyeza hawa ambao hawafahamu na kuwapoteza zaidi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fa'ala dhalika shay'an min dhalika fahuwa athimun sawa'an fa'alahu mujamalatan au tawadduda au haya au ghairu dhalika min al-asbab. Na yoyote yule katika Muislamu atakayefanya chochote katika hayo, kuwapongeza wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, mtu huyo anakuwa anapata madhambi sawa amefanya jambo lile kwa kupendezesha tu watu au kwa mapenzi. Unakuta kuonyesha mapenzi kuwa anawapenda makafiri, au kwa haya anaona aibu kutengwa na ndugu zake, au anaogopa kutengwa na ndugu zake, au nyinginezo katika sababu. Ukifanya hayo unakuwa ni mwenye kupata madhambi katika kushiriki katika sherehe hizo ambazo sio za Kiislamu. Li'annahu min almudahanati fi dinillah, sababu jambo hilo kushiriki ni katika kuichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi taqwiyati nufusi al-kuffar, na kushiriki kwako wewe Muislamu katika idi za kikafiri na katika mambo ya kikafiri ni sababu za kuwapa nguvu makafiri, za kupa nguvu nafsi za kikafiri, wa fakhrihim bidinihim, na vile vile unazidi kuwapa nguvu kujitukuza na ile dini yao ya batil. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana kwa Waislamu kushiriki katika sherehe ambazo sio za Kiislamu au kuwapongeza wasiokuwa Waislamu katika sherehe hizo. Ndugu zangu katika imani, nukta ya mwisho nitaweza kugusia dalili kwa uchache juu ya uharamu wa Muislamu kushiriki katika sherehe za kikafiri. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina la yashhaduna zur. Qala Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, huwa ash-sha'anin wa huwa min a'yadi al-kuffar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wale ambao hawashuhudii zur. Zur nini? Ibn Sirin Allah amrehemu anasema ni sha'anin, na sha'anin ni katika sherehe za Manasara. Kwa hiyo Allah anasema waumini wa kweli ni wale ambao hawashuhudii mambo hayo, kushiriki kwa aina yoyote. Vile vile imepokelewa kutoka kwa Rabi ibn Anas qala huwa a'yadul mushrikin, azur au sha'anin ni katika sherehe za washirikina. Wajaa an ghairihim min as-salafi na fi dhalik, vile vile imekuja kwa wengineo katika wema waliopita wakifasiri neno hilo kuwa katika sherehe za makafiri. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kushiriki. Allah asema hawashiriki Waislamu au waumini au waumini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo hayo ya kikafiri. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifu kuacha nini? Kushuhudia, amemsifu kuwa ana imani ya kweli yule anayeacha kushuhudia mambo ya kikafiri, ambayo inazingatiwa jambo lile ni kuhudhuria tu kwa kuona au kwa kusikia.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu huyo, yani hakuhudhuria wala hakusikia jambo lolote, ameachana nayo yote. Allah anamsifu kuwa ana imani ya kweli. Tuangalie sisi Waislamu wa sasa, wangapi katika sisi ambao tunashiriki katika sherehe hizi za kikafiri? Unakuta Muislamu anajiandaa katika sherehe hizi, ananunulia watoto wake mavazi, ananunua baadhi ya vyakula kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizi za kikafiri. Huyu tumchukulie vipi? Huyu anakuwa anazidi kuwapa nguvu wasiokuwa Waislamu, anazidi kuwapa nguvu makafiri, kuzidi kumdhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huyu kama tulivyotangulia kusema, anakuwa anapata dhambi na anakuwa ni sawa na ambaye ameshiriki katika sikukuu hizo, kwa sababu Mtume alayhi salam anasema katika hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule anayejifananisha na watu aina fulani, basi yeye atakuwa ni miongoni mwao. Ewe Muislamu, ukijifananisha na Manasara katika sikukuu zao, ukanunua mavazi kwa ajili ya kusherehekea Krismasi, ukanunua mavazi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za mwaka mpya, basi tambua bila kujijua utakuwa wewe ni miongoni mwao. Ili kuweza kuepukana na hayo, ni juu yako ewe Muislamu kujiepusha na sikukuu hizo moja kwa moja. Subiria zaidi zako zifike. Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka Waislamu idi zetu, tusubirie zifike idi hizo tuweze kusherehekea katika misingi aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika idi hizi yapo maasi mengi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoweza kushuhudia, na Allah awaongoze baadhi ya Waislamu. Wapo ambao watashiriki, kutakuwa kuna madisko, mabaa yatajaa, na Waislamu wataenda kwenye madisko hayo, na Waislamu wataenda kwenye mabaa hayo. Ukimuuliza anakwambia ni Christmas. Utakuta Muislamu anaacha kazi zake, akwambia leo ni sikukuu. Sikukuu gani? Mche Allah ewe Muislamu. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia vile vile katika hadithi iliyopokelewa na Thabit ibn Dhihak, Allah amrehemu, Allah amridhie, qala, amesema nadhara rajulun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliyekanadhiri mtu mmoja katika kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayanhara iblan bibawana, achinje ngamia katika sehemu inayoitwa Bawana. Faata nabiya sallallahu alayhi wasallam, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni nadhartu an anhara iblan bibawana, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri ya kuchinja ngamia katika sehemu inayoitwa Bawana. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mtu huyo au kuuliza, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'bad, je, sehemu hiyo kulikuwa kuna masanamu miongoni mwa sanamu ya zama za jahilia, zama za ujinga kabla Uislamu haujakuja, yakiabudiwa katika sehemu hiyo? Yaani anauliza, hiyo sehemu unayotaka kwenda kuweka nadhiri, je, kushawahi kuwekwa sanamu watu wakaabudu sanamu hilo katika sehemu hiyo? Faqalu, masahaba akasema, la, hapana, sehemu hiyo haikuwahi kusherehekewa idi yoyote katika idi za Kikristo, au haikuwahi kuabudiwa ibada yoyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza, fahal kana fiha eid min ayadihim, je, sehemu hiyo unayotaka kwenda kuchinja, je, kushawahi kuwa na sherehe miongoni mwa sherehe zao?
Faqalu la, wakasema hapana. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mtu yule, aufi binadhiri, tekeleza nadhiri yako. Fa innahu, kwani kwa hakika, la wafaa linadhiri fi maasiyati llah, hakuna utekelezaji wa nadhiri katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala fima la yamliku ibn adam, wala vile vile hakuna kuweka nadhiri katika mambo ambayo hayamiliki binadamu. Ndugu zangu katika imani, hii dalili inatuonyesha juu ya uharamu na kutofaa kuchinja katika sehemu ambayo imewahi kuchinjwa sehemu ile kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuchinja tu katika sehemu za sikukuu zao, katika sehemu ambazo makafiri wanafanyia ibada haifai, je, ukishiriki itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hata kuchinja tu haifai. Mtume alayhi salam amekataza, haifai kabisa. Kushiriki kunakuwa ni kukubwa zaidi. Ukichinja tu katika sehemu ile ambayo watu wanasherehekea idi ambazo ndani yake kuna maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni miongoni mwa walioshiriki. Ukichinja katika eneo au katika sikukuu ambazo sio za Kiislamu, kwa makusudio pia unasherehekea, unakuwa ni mwenye kupata dhambi. Kwa hiyo haifai kwetu sisi Waislamu kushiriki kwa namna yoyote. Sisemi ya kuwa haifai kuchinja katika kipindi cha Christmas. Unaweza ukachinja mnyama wako kama unakusudia tu mwenyewe kuchinja, ni kawaida yako, lakini kukusudia kabisa kwamba mnyama huyu namchinja kwa ajili ya sikukuu za Krismasi, jambo hili linakuwa halifai kwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu vile vile na usinyie kujizuilia na jambo hili la kushiriki katika hizi sikukuu ambazo zinakuja hivi karibuni, na vile vile tuwazuie watoto wetu na vile vile ndugu zetu na kuwahusia jamaa zetu wasishiriki kwa namna yoyote katika sherehe hizi za kikafiri. Kufanya hivyo tutakuwa tumeyatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuwa tumefuata Uislamu kiukamilifu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله فيكم وأقيموا الصلاة.